Leo una mchezo dhidi ya Fountain Gate, mchezo wa NBC, mchezo wa pili leo.
Kama kawaida leo. Ndio.
Tathmini yako kuelekea mchezo huu kwa kikosi chako unavyokiona?
Kikosi changu unavyokiona leo, kama kawaida, ushindi ni muhimu. Kuondoka na pointi tatu ile ni jambo la kawaida. Singida sio timu ya kutusumbua sisi. Kushinda ni lazima leo.
Kwa leo mnaondoka na pointi 3.
Kama kawaida leo. Yaani leo haina ubishi.
Kitu gani kinachokupa kiburi mnaondoka na pointi 3? Maana yake Singida wamesajili sio haba.
Hata kama wamesajili wenyewe ndio kwanza ndio mechi ya kwanza wanaenda kuanza kucheza. Nadhani mechi ya ile ya Namungo ile iliahirishwa sababu kutokana na ile changamoto ya wachezaji wao wa usajili. Kwa hiyo inaonekana mambo yao kabisa bado hayajakaa sawa. Hiyo nafasi ile ile ya kwao ambayo bado wanayumba yumba tunaondoka nayo.
Kwa hiyo leo anaenda kufa goli ngapi?
Leo zikipungua sana ni goli 4. Uhakika huo.
Watu wamekuwa wana doubt sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Chasambi haonekani, alikuwa na performance bora sana msimu ulioisha.
Ndio.
Sasa hivi hapati nafasi ya kucheza. Hii kwako imekaaje?
Hiyo nadhani ni kazi ya mwalimu asilimia kubwa. Sababu mimi nikisema ni mpangi, sijui mazoezini anafanyaje. Maana mwalimu huwa anampanga mtu kutokana na performance yake mazoezini. Kama mazoezini anamuofa mwalimu kitu kizuri, lazima atafanya, atapanga kucheza. Lakini kama bado hajaleta kile ambacho mwalimu anakitaka, ataendelea kusubiri. Lakini mchezaji mzuri, hatumkatai, mchezaji mzuri. Siku mechi bado nyingi, naamini atapata nafasi atacheza.
Kamali ya Fadlu umeielewa, kumtoa Freddy kumleta Ateba.
Hapo kidogo kuna kaugumu fulani, lakini naamini yule aliyekuja kwa jinsi nilivyomwangalia mazoezini hii wiki moja ana kitu, anaweza kutuofa kitu kizuri.
Leo tunamuona kwenye pichi.
Leo lazima aanze.
Watamani kumuona sana.
Naamini leo atafunga, ataondoka na magoli mawili leo.
Mkwala vipi? Na namba 10 MVP wa Ivory Coast, namba 10, namba ya Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Kaadapti kwa hapa kile ambacho mlikuwa mnatarajia kwa msimu ambao mliomsajili mkasema naam.
Yule bwana bado. Kwa mimi bado bana yule hata ile nguvu ya Saido bado hajifikia, lakini naamini jinsi anavyozidi kwenda mbele kuna kitu anacho. Atacheza vizuri na naamini atatupa matokeo mazuri. Usajili ni mzuri.
Okay, shukrani.
Asante.